Yanga.
Ndio.
Kevo, wewe ni shabiki wa Young Africans na jana mmetuwekea
Ofa imekataliwa.
ofa imekataliwa. Umemsikia wakili hapo.
Of course.
Imekuongezea kwa kiwango gani hali ya kuamini mna kila haki?
Of course nimemsikiliza wakili alivyoongea kwa upana kweli kweli. Kaongelea kwanza maslahi ya mchezaji, kaongelea upande wa Yanga, kaheshimu pia mkataba uliokuwa Yanga kati ya Yanga na Clement Mzize. Lakini yani wakili mimi amenifungua uwanda mpana wa kichwa kidogo kutambua baadhi ya mambo. Wakili alikuwa anaongelea issue kama yote atashindwa kufanyika wanaweza wakafikia stage ya kuvunja sasa mkataba. Kwa hiyo nadhani sasa ile notion ya watu kuanza kusema oh, Yanga sijui wana roho mbaya, Yanga wanafanya nini, pressure yao sasa hizi iwe kubwa zaidi kuiforce hiyo management labda ijaribu kuvunja mkataba. Lakini pia tukiacha hizi ngenga za mtaani, Yanga sisi tumemlea Clement Mzize. Clement Mzize hata sasa hizi tukimuuza kwa hiyo dola ambao wanataka wao, hata kwa dola milioni 1, lazima appreciation kubwa kuanzia kwa wakala wake mpaka na wapambe wake wote wafahamu kwamba sasa Yanga si ndo tumemlea Clement Mzize. Kuna nyakati Clement Mzize ilionekana amemnyima kiatu Fiston Kalala Mayele. Kuna nyakati Clement Mzize kule South Africa wakati tunacheza na Mamelodi ilionekana yeye ndo kaifanya Young Africans ziende katika hatua ya nusu finali kama sikosei. Sasa watu wakiwa wana doubt kuhusu Clement wakumbuke pia na fadhila ambazo Yanga wamemtoa Clement.
Ile imani
Yanga walikuwa na uwezo wa kwenda kuchukua top top striker. Kuna nyakati alikuwepo Dube kikosini, alikuwepo Kennedy Musonda, lakini week out week in ulikuwa unamuona Clement Mzize. Kwa hiyo kwenye mchango mkubwa wa kipaji alichokuwa nacho sasa hizi Clement Mzize, Yanga wanapaswa kupewa heshima kubwa. Kwa hiyo hata wakala wake nadhani ukiacha tu uhusiano wake na klabu yetu kuwa mbovu, nadhani angekuwa wakala mwingine tofauti na wakala huyu bado ange appreciate kitu gani ambacho Yanga tumefanya. Na kwa Clement mimi ni mshikaji wangu. Juzi nilikuwa naongea naye, yani anavyo present hii story wakala wake na mchezaji ni vitu viwili tofauti, yani mbingu na ardhi. Clement unamsikiliza kabisa anaongea kama mchezaji ambaye amepevuka, anakwambia naisikiliza klabu yangu, of course na uongozi wangu ambao unaniongoza nikiwa na maana ya management, lakini lazima nisikilize klabu ya Yanga kwa sababu Yanga ndio imenipa platform ya mimi kuonekana. Platform ya Yanga sasa hizi inampa nafasi Clement ya kuonekana Taifa Stars. Wako wachezaji ambao Kasuga ni wazuri ambao wana ubora kuliko hata Clement Mzize kwenye ligi yetu. Lakini Clement amekuwa wa kwanza kuchukuliwa na walimu wa Taifa Stars kwa sababu yuko kwenye platform kubwa ya Yanga ambao kama walimu wanaamini kama huyu anacheza Yanga week out week in, tukimleta kwenye timu ya taifa kuna kitu anakuja kuonyesha.
na anaonyesha.
Kwa hiyo haya makelele yote kwa sababu kuna baadhi ya watu wametumwa Kasuga. Hii nakupa fanya research. Wachambuzi unaowafahamu wewe wote ambao wana vinasaba nasaba ambavyo havieleweki. Ukiingia kwenye peji zao Clement unaweza ukajua hizi ndo peji za Clement Mzize. Yaani picha za Clement Mzize zipo nyingi kuliko hata picha za uchambuzi wao kwenye mambo mengine. Sasa nadhani wanaifanya kazi vizuri ya wakala wa Clement Mzize, lakini wanapaswa pia kuona Yanga tumemsaidia vipi Clement Mzize.
Mandala, wewe ni miongoni mwa wale mashabiki ambao unaamini Yanga wanapaswa kumwacha Clement Mzize aifate hiyo hela. Una haki ya maoni yako. Kitu gani ambacho kinakusukuma na kuamini kwamba Yanga wanapaswa kumwacha Mzize ukiwa kama mshabiki wa kawaida tu?
Mzize ni mchezaji mzuri na ana kipaji. Alafu ukiangalia mpira ni mchezo wa kupanda na kushuka. Ukimwangalia Mzize sasa yupo katika performance kubwa timu ya taifa, mpaka unaona baadhi ya timu kubwa zinakuja zinamtolea macho. Kwa nini watu wana sio kama Yanga wanalazimishwa. Inajulikana kwamba Yanga ndio watu wa mwisho, ndio wana haki. Wanaweza kumuuza hela yoyote. Lakini unaangalia thamani ya mchezaji wako, unaangalia na nchi yako wewe, wachezaji wetu wana thamani gani? Hela iliyotajwa kwa nchi yetu sisi kwa wachezaji wetu wa ndani ni kubwa, na ndio maana hata watu wengi wanaipush Yanga, mwacheni aende akatafute changamoto mpya. Yanga wanachokifanya wanaona kabisa wao ndio wana haki na wana uwezo kufanya lolote na neno la mwisho la kwao, na ndio maana anakuja hivi hatumuuzi. Wanajua wazi kwamba hela ni kubwa, lakini hatumuuzi. Na ndio maana hata mimi naweza kujiuliza maswali, mnaposema hatumuuzi Mzize, mnamkomoa nani? Mnaikomoa Simba, mnaikomoa TFF, mnamkomoa bodi ya ligi, mnamkomoa Mzize. Inawezekana Mzize akachukuliwa akaenda huko na ndio mwanzo wa maisha yake akajitengeneza, kwa sababu tukubali timu kama Esperance Tunisia ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya kweli wana haki na wao ndio watu wa mwisho, lakini wanakosa ile moyo, hebu tumwache aende. Na Yanga ndio kawaida yao.
Nikuulize swali moja, Mandala. Wewe unaamini Yanga anapaswa kushindana na Esperance de Tunis? Kwa maana kupambania mafanikio ya Afrika.
Kwa
Wanapaswa kushindana.
wanashindana, Esperance ni timu kubwa, ni timu kubwa sio
Na Yanga naye ana ndoto za kupambana huko Afrika.
ndio.
Si ndio?
Yeah.
Unaamini Clement Mzize ubora aliyokuwa nao unatosha kwenda kuipa Esperance de Tunis kitu kikubwa au hata Al Masry, kwamba ataenda kuongeza kitu kikubwa.
Ndio maana Na ndio maana amemuona na anamtaka na anajua anaweza akatupa kitu.
So kama kuna kitu kikubwa ambacho mnaamini ataenda kukiongeza kule na kuipa mafanikio Esperance de Tunis, why not huyu ambaye anasema anataka ambakishe labda naye na matumizi naye kwa sababu anataka kufika kwenye hiyo standard? Kwa nini iwe tu ni kumfaidisha kwamba Mzize apate yani Mzize aifuate hiyo hela, afu Etoile du Sahel, Esperance de Tunis au Al Masry aongeze ubora ambao tunaamini Mzize anao, afu Yanga upunguze.
Wakafaidika. Hapa kuna kitu.
Kwa hiyo Yanga yeye kupata hela it's okay, lakini apunguze ubora wa timu.
Hapa kuna kitu hapo kielewe. Kati ya Mzize na Yanga. Yanga yani inapotokea Mzize kiwango kikashuka, hana cha kuongeza tena. Lakini ikitokea Yanga Mzize kaondoka, inawezekana akapata mchezaji zaidi ya Mzize. Lakini Mzize kiwango chake kikishuka, hatopata tena option nyingine.
Kwa hiyo Mandala, wewe upo tayari kwamba Yanga wasicheze kamari kwa Mzize, lakini wao wajicheze kamari wao, kwamba sisi Mzize aondoke
Nielewe Mzize hapa ni
Tampata
afu
battle mbili.
mwingine.
No.
tukatafute.
Tutafuta mwingine.
Nisikize. Kasuga, elewa hii hoja. Kasuga, elewa hii hoja ya msingi.
Au mimi sijaelewa?
Hivi nisikilize.
Ndio hiyo.
Yanga wakimkosa Mzize wanaweza kumpata Mzize zaidi ya Mzize. Lakini Mzize inawezekana akashuka kiwango, asipate tena hii ofa.
Lakini juzi mmetoka kusema Yanga wamefanya biashara kichaa ya Azizi. Watu mtoka kulaumu Yanga, klabu kubwa, mchezaji kama Azizi mmefanya biashara kichaa, si ndio?
Azizi.
Lakini hii ya saizi Yanga anaonekana,
Ujue Ibra, kwanza uelewe tofauti wa Azizi na Mzize.
nipe tofauti.
Azizi ni mchezaji kwanza sio Mtanzania. Sisi tunapambania Mzize ni mchezaji wetu wa nyumbani, tuna uzalendo.
Uzalendo.
Yaani tunapambania nembo ya taifa. Ni mchezaji wa nyumbani. Mafanikio ya Mzize ni mafanikio ya taifa.
Kwa hiyo okay. Nsajigwa. Mandala anachozungumza ndo stori nyingi ambazo zipo mtaani. Kuna level ambayo tunaamini wachezaji wazao wanapaswa kusaidiwa. Na hii ndio ambayo hata kuna baadhi ya watu ukiona huko wanaandika andika sijui wachezaji wa kigeni kwa sababu wanataka wachezaji wazawa wapewe nafasi waonekane. Ndio ambacho kinazungumzwa na watu wengi kwamba Young Africans wanatakiwa wamwache Mzize aifuate hii riski ambayo iko mbele. Lakini kuna kitu ameongea wakili hapa Omari, anasema mchezaji ana bima. Kuna muda mchezaji yupo off kwenye kiwango, anaendelea kulipwa mshahara, anapewa bonus.
Yeah.
Haya yote si ya account. Swali ambalo nataka nilitazame, inawezekana sisi kwenye akili zetu watu wengi ambao tunafuatilia football, kuna elimu tuna miss. Uelewa ndio tatizo kwenye hili jambo, kwa sababu kama mtu unatoka unasema Yanga hawamtendei haki Mzize, wakati kisheria Mzize alisaini mkataba wa miaka 3 akijua kwa miaka 3 nitakuwa nipo pindi na Young Africans.
Kiwa na akili timamu.
Ni nini hasa? Ni mazoea, tunakosa elimu au ni kitu gani kwa mtazamo wako namna ambavyo lisakata linaenda?
Yeah, ni majibu mawili sahihi yote. Swala la elimu lakini pia na issue ya mazoea. Kwenye issue ya elimu, wengi huwa wanashindwa kutofautisha mikataba ya wachezaji na kazi za kawaida. Unaweza kumbuka issue ya Faisal, ambavyo watu walikuwa wanalihalisha kwamba inawezekana, lakini kuna utofauti mkubwa kwenye mikataba ya kazi za kawaida na inapokuja issue ya mchezaji.
Yes.
Lakini kingine ndio hiyo issue ya mazoea kwamba mchezaji amepata ofa basi tu anatakiwa kuondoka. Wanasahau kwamba kuna utaratibu, na hii imekuja ni kwa sababu kuna matukio kadhaa ambayo yashatokea huko nyuma ambayo yalikuja kuamuliwa kimazoea yakateza kuwa ni tabia. Kwa hata ikitokea issue nyingine watu wanataka waende vile vile, japokuwa kwenye uhalisia bado anatakiwa utaratibu ufuate. Mchezaji ni bidhaa ambayo inatakiwa ifanyiwe maamuzi ya mwisho na mtu ambaye anaimiliki hiyo bidhaa. Japokuwa kuna utofauti wa bidhaa za kawaida sababu ni binadamu ana utashi, lakini mwisho wa siku ambaye ana maamuzi yake ni yule ambaye anaimiliki hiyo bidhaa. Na ambaye anamiliki hiyo bidhaa ni club ambayo ndo ni Young Africans. Wana kila sababu kuamua kwamba huyu mchezaji tunamuuza au hatumuuzi bila kujali yeye moyo wake upo pale au haupo pale.
Muzi.
Lakini kingine ukiacha swala lako, kuna kitu nataka niongezee pale awali kuhusiana na hiyo ofa ya Esperance de Tunis ambayo ya Tunisia. Ulimuuliza swali kwamba anaweza akaenda akapambania namba kule. Ni kweli Mzize anaweza akapambania namba Esperance de Tunis. Maeneo ambao anacheza atakutana na wachezaji wanne ambao mara nyingi wamekuwa wakianza kila siku.
Yeah.
Atakutana na Yan Sasse ambaye huyu anatumia mguu wa kushoto, ni anatoka Brazil, anacheza upande wa kulia. Atakutana pia na Elias Mokoena anatokea Afrika Kusini. Atakutana hapo pia na Hausa Mteka pamoja na Rodrigo Rodriguez. Hao wote wanamzidi Mzize kwenye ile experience tu, lakini kwa uwezo ana uwezo kupambania namba. Ni jibu sahihi. Kuna issue ya ofa, dirisha la usajili la Tunisia limefunguliwa Agosti 4, litafungwa Oktoba 24. Maana yake mpaka China inamalizika bado atakuwa dirisha lao halijafungwa. Na moja ya taarifa ambayo mimi nimeipata kwamba Young Africans wao kwa hivi sasa hawatasikiza ofa ya mtu yoyote Mpaka pale ambapo CHAN itakamilika kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kuendelea kupandisha thamani ya mchezaji. Leo hii Mzize amefunga bao moja mechi iliyopita ambayo ndio iliamua Stars kuipeleka hatua ya robo finali.
Robo finali
Thamani ya mchezaji huyu baada ya michuano hii kisha ikitokea Stars inaendelea kusogea mbele zaidi na kiwango chake itapanda zaidi.
itapanda
Lakini cha pili, ingetokea saizi Mzize anauzwa kwenda timu nyingine ya nje ya Tanzania, maana yake kwa mfano angeuzwa El Masry ambao ligi imeanza Jumamosi ya wiki iliyopita, ingetakiwa shirikisho watu ITC iende Egypt.
ya ligi ya Misri.
Maana huyu mchezaji angetoka hapa kucheza CHAN angebidi aondoke.
Yes, kwenye chani.
Kwa hata kwa upande wa timu ya taifa pia tungepunguza mtu ambaye ni sahihi kabisa ambaye angeweza kusaidia taifa. Kwa hawa ambao wanahitaji kumuonea huruma huyu mchezaji, yawezekana baada ya CHAN kumalizika hao maisha ambayo anataka atengeneze akapata pesa kubwa zaidi hata ambayo ipo hivi sasa. Kwa sababu moja ya timu ambazo yani ukiacha Al Masry pamoja na Zamalek ambao wao tayari ishafungwa, lakini Esperance de Tunis ambao ni mkubwa kuliko wao waliotangulia na nyingine zingine ambazo zikaja baadaye, bado madirisha yako wazi na anaweza akatengeneza pesa kubwa zaidi ya hapo nyuma.
Wazi. Yes. Bana, Amis Kabwe, moja ya wadau wa michezo na ni mchambuzi pia, ameandika hapa ujumbe wake. Labda ni usome maana ameandika gazeti, sijajua kana mpango gani. Kwa ambacho amekiandika hapa, ameandika Kasuga, kwa wadau na mashabiki wa mpira Tanzania, tunakosewa kuhusiana na swala la Mzize. Hakuna mtu anayekataa huruma kwenye biashara ya Yanga, bali watu wanachotaka ni uhuru wa mchezaji kufanyiwa biashara na uongozi wa timu kuwa wazi kuhusiana na kufanya kazi na management ya Mzize. Hakuna mchezaji asiyekuwa na buyout clause. Mzize Yanga walisema wanataka dola milioni 1. Kuna klabu zimefikia hilo dau na maslahi ya mchezaji ni mazuri. Watu wanataka kujua kwa nini Yanga hawataki ikiwa wao ndio wametaka hilo dau kumwachia. So wanachotaka wadau ni viongozi wa klabu kutokuelewana na management ya mchezaji, alafu mkamkomoa mchezaji ili tu aachane na management yake wakati wanamsimamia vizuri. Juzi tumeona sakata la Shabalala na Simba kuhusu Carlos Mastermind. Mifano mingi ni wakina Jemedali na dili la Faridi. Lakini pia anasema so chuki baina ya watu na watu ndiyo chanzo cha haya yote, sio issue ya kutomuuza mchezaji. Sawa bwana. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao ametuma Hamis.
Lakini hapo hapo juu kuna kitu ambacho watetezi wengi wa Clement Mzize wanasahau. Hivi washamsikia Mzize mwenyewe akilalamika kuhusiana na mambo malalamiko ambayo wao wanatoa?
Ndo nilikuwa nataka kusema ya kwamba kuna kitu
Kwa sababu inawezekana kwa wewe unalalamika, kumbe yeye anaona mambo yanaenda sawa tu.
amegusa hapa Kevo. Naweza nikasema sio kwa ubaya, lakini kiuhalisia.
Yeah.
Unajua kwa bahati mbaya sana kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanazungumza kuhusiana na hii deal ya Mzize. Unaona kama hapa inatajwa jambo la mahusiano, si ndio? Na Jasmine of course kuanzia issue ya Mayele, si ndio?
Kwanzia issue ya Faisal.
Kuanzia issue ya Faisal, yes, kuanzia issue ya Faisal, si ndio? Kuna kina Mayele na imetajwa hapa, tumegusa hapa mambo mengi.
Yeah.
Kuna swali la mahusiano, hatukatai. Nakumbuka kuna time ambayo alikuwa ni Mino Raiola ndio gombaga na Manchester.
Yes, Mino Raiola. I think hata kwenye issue ya Mason Greenwood kipindi anatafuta wakala, Manchester United walimkataza kusign deal na Mino Raiola, na ile deal akaenda kusign mtu kama Jesse Lingard, lakini Mason alikatazwa kusign na Mino Raiola.
Ya Mason Green, na Mino Raiola. Yeah. Alikatazwa. Kuna haya mambo ambayo huwa yanatokea ya mahusiano. Lakini kwenye jambo kama hili nadhani kama Yanga kivyovyote vile, sawa, kivyovyote vile, kabla ya kutoa, tunasema nini, kabla ya kutoa mitazamo na kusikia story nyingine, cha kwanza tutangulize kwanza, tuipe kwanza heshima yake Yanga. Yanga na mkataba na mchezaji, si ndio? Ndio mtu wa mwisho mwenye haki. Tumetolea mfano hapa wa Mbappe, mpaka rais wa klabu, si ndio? Kuna time rais wa nchi, kuna time aliingilia ile Mbappe akabaki.
Yeah.
Lakini huu mwaka wa mwisho Luis Enrique alisema Mbappe yupo kwenye mipango yangu, klabu iligoma kumuuza, huyu mtu atabaki. Luis Enrique akaulizwa kwa nini mchezeshi Mbappe? Akasema najua msimu ujao huyu mtu hayupo, hivyo siwezi kuwa nampa game time ya kutosha. Mbappe kasubiri mkataba umeisha, ameondoka.
Yani mfano
Imekuja issue ya Trent, Real Madrid na Liverpool. Madrid wamekubali Trent ataondoka mkataba wake utakapoisha Juni 30. Madrid wanamtaka before Juni 30. Liverpool hawakutumia busara. No, contract yetu inaisha Juni 30. Madrid katoa hela.
kalipa.
Wiki hii tofauti mkataba kuisha.
Yani Ibra, tusiende mbali, nitakupa mifano mingi.
Madrid kalipa hela. Kwa nini tusiheshimu kwanza kwamba Yanga wana mkataba na huyu mchezaji before busara?
Kuna ule mfano wa Simba na Yanga wao wenyewe, kuna issue ya Hassan Kesi hapa.
Hasa ni kesi.
Yanga walimsajili Hassan Kessy kabla ya mkataba wake na Simba kuisha.
Kuisha. Na hata ulikuwa sijui ni mwezi, walipo milioni 50 Simba.
Simba walidai walilipwa fedha yao. Yes. Simba walilipwa fedha yao milioni 50. Na kwa mfano kwenye level ya mpira barani Ulaya kuna issue hapa ya Victor Osimhen na Napoli.
Na Napoli.
Mwalimu alimkataa Victor Osimhen.
Msimu uliopita tu.
Antonio Conte alisema Victor yupo kwenye mipango yangu. Victor Osimhen akawa na push kuondoka Napoli. Akaenda kwa rais wa Napoli Aurelio, na Aurelio alimwambia jibu moja tu, bila kiasi fulani yani ucheze usicheze hapo uondoki.
Uondoki.
Victor alipush deal, alitafuta Manchester United wakashindwa kufika, Chelsea wakashindwa kufika, PSG wakashindwa kufika, Arsenal wakashindwa kufika.
Chelsea, Arsenal,
Mwisho wa siku Victor ilibidi ya force deal la mkopo akaenda Galatasaray.
Galatasaray.
Amerudi msimu huu, Aurelio amemwambia vile vile, hapa uchezi sawa, utakaa nje, lakini hao Galatasaray wakikutaka wafike hela yetu sisi. Mwisho wa siku Victor na Galatasaray wamekubaliana, Galatasaray wamelipa, Victor yule pale. Deal lingine limetokea dirisha hili, Victor Gyökeres na Arsenal.
Na Arsenal.
Rais wa Sporting alimjibu hivyo hivyo kwamba huyo mchezaji amegoma kufanya mazoezi na klabu yetu, aache asifanye mazoezi. Na sisi hatuna shida naye, sisi hata mazoezini.
Alexander Isak juzi, wenzio wapo Asia ikarudi.
Na kaambiwa hata usipokuja mazoezini Victor Gyökeres, mshahara tutakulipa, lakini uondoke Sporting Lisbon.
Uondoki.
Arsenal wameenda kulipa lile dau ambalo Sporting Lisbon alikuwa analitaka, licha ya kwamba maslahi ambayo Gyökeres angeenda kuyapata Arsenal ni makubwa kuliko yale ambayo anayapata akiwa Sporting. Kwa hiyo kwenye hili Yanga yeye ndo ana mpini, yeye ndo kashika mpini.
Pote.
Uwe wakala, uwe mdau, uwe ndugu yake Clement, uwe rafiki yake, mwisho wa siku
Uwe mpambe.
Kuna kanuni na sheria.
Young Africans yeye ndiye atakayeamua.
Na hapo.
Na kuna kitu nilikuwa nimekiposti kwamba